Juzi umeona gavana wa Nyeri akisema ukitaka kwenda kwa Tinga, kwa Raila Amolo Odinga, you learn history from there. Ukitaka kwenda kwa viongozi wengine, you learn politics progressively, mkijua vile uchumi wa Kenya utaenda post COVID. Nyinyi mnataka kujua history ama mnataka kujua vile tunaendelea na eh? Sasa vile nimeanza story yangu kuambia first Homa Bay MP hiyo nini nini, ukirudi nyumbani nakusaidia eh? Itakusaidia? Sasa nyinyi mkikaa huko Homa Bay mkaribishe baba huko, aanze kuambia I'll fight for what, he fought for what, he fought for what. Kila country ina leader who fought for that. Even Mandela fought for it and he ran one term na akaachana nayo. Sasa vile Mheshimiwa Goya ameongea hapa vizuri sana. Sisi tulikubaliana kama NASA tupatie Raila one, na akasema yeye ana risasi na imebakia na bullet mo. Sasa saa hii hata magazine iko empty, hakuna bullet ndani, sasa za shoot nini eh? Sasa hii ni toy. Sasa uongozi iko penye Musalia yu. Nimekuwa hata na muhindi mwingine, a very senior Asian, akaniambia ameongea na international astrologer in India. Amesema Kenya is going to produce the next president. And the next president atakuwa mtu ya kurevive economy. The next president huyo alilinda hii country baada ya Goldenberg scandal. Huyo president ni nani? Na huyo astrologer yeye ndiye alisuggest that hapa Uganda, hapa Tanzania kutakuwa na president mwanamke. Hata mimi sikuwa naamini, lakini vile Suluhu alikuja akawa president, nimeamini hiyo astrologer anatuambia ukweli. So the next president, mimi siwadanganye, mimi ni mtoto wa pastor na nimeamini hiyo astrologer. The next president atakuwa Musalia. Sasa nyinyi mkuwe karibu, mkuwe karibu.